Yes, mwana Sawasawa Digital, ni kuna matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakitokea kwenye masuala mazima ya ubakaji, watu wamekuwa wanafanyiwa matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakitokea. Sasa niko na story ambayo bana ni lazima utafurahi, na hii ni kutokea kule bana nchini Korea. Kuna tukio ambalo limeweza kutokea huko, imekuwa ni noma, lakini pia imeweza kuwashtua, lakini pia kuweza kuchekesha baadhi ya watu, lakini bana sio kitu cha kucheka ambacho sasa anafahamika kwa jina la Bi Choi aliweza kumng'ata mbakaji wake ulimi. Imagine huko unashughulikiwa alafu yule anamshughulikia akaja kukung'ata ulimi, ni noma sana. Sasa huyu anaitwa Choi Mal-ja, ni raia wa nchini Korea Kusini, ana umri wa miaka 78. Mwaka 1964, wakati huo Choi alikuwa ni binti wa miaka 18, lakini pia kijana mmoja alimvamia na kutaka kumbaka. Kijana huyo alimwangusha Choi chini, kisha mwanaume huyo akaingiza ulimi mdomoni mwa Choi kwa lengo la nimeweza kutumia lugha nzito kidogo, kwa lengo la kumpiga kiss, kwa lugha rahisi naweza nikasema hivyo. So huyo akiwa amemkawa, basi Choi hapo ndipo alipoweza kumng'ata. So mshikaji anaingiza ulimi ili aweze kupiga kiss, Choi bwana akang'ata ulimi wake, ambapo sasa kijana huyo na kuweza kutoa kipande cha ulimi chenye urefu wa sentimita takriban 1.5. E bana, ni noma sana. So mshikaji kati na katika zile kurupushani za hapa na pale kuweza kumkamata huyo mwanamke, kuweza kumkiss, ile kupeleka ulimi, basi bidada akaweza kupita na ulimi wake. Yaani sio kwamba ni kumpiga kisi tu, akang'ata na akatoka na kipande cha ulimi ambacho kina urefu wa takriban sentimita 1.5. Noma sana. So Bi Choi akawa ameweza kujinasua kabla hajaweza kubakwa yule mwanadada. Sasa baadaye kidogo wote waliweza kupelekwa mahakamani na mwanaume huyo aliweza kuhukumiwa kifungo cha miezi 5 gerezani, wakati Bi Choi yeye alihukumiwa kifungo cha miezi 10 gerezani kwa kosa la kudhulumu mwili. Hata hivyo Bi Choi pia amekuwa akiendelea kuweza kujitetea kwamba hakuwa na hatia na alifanya hivyo ili kuweza kujilinda asibakwe. Kufuatia madai ya muda mrefu kabisa, mahakama nchini humo pia imeweza kuanzishwa kuweza kusikiliza upya kesi hiyo jana. Lakini pia na waendesha mashtaka wameomba msamaha Bi Choi na kuiomba mahakama itengue adhabu aliyowahi kuweza kuhukumiwa Bi Choi kwa kuwa ilikuwa adhabu ya uonevu. So yamekuwa ni matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea. Imagine katika kesi hii bwana, mshikaji aliweza kumkamata huyo mwanamke ambaye kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 18. So alikuwa anataka kuweza kumbaka au kuweza kumuingilia kimwili pasipo ridhaa ya yule mwanamke Choi. So mshikaji mara baada ya kuweza kumshika yule mwanamke, kuweza kumlaza chini mbilinge mbilinge za hapa na pale, ile time anataka kumpiga kiss, kibongo bongo watu wanasema wakitaka kupiga romance. Anataka kupiga romance. Sasa yule mwanamke baada ya kupiga lile kiss akang'ata ule ulimi wa mshikaji na then kutoa kipande. Takriban kipande kilikuwa kina urefu wa sentimita 1.5, kile kipande cha ulimi ambacho kiliweza kutolewa kwa yule mshikaji. Na mara baada ya tukio hilo kuweza kutokea, wote wakapelekwa mahakamani. Mshikaji akapelekwa miezi 5, mwanamke akapelekwa miezi 10 jela kuweza kutumikia kifungo chake kwa lengo mwanaume kwa lengo la kutaka kumbaka, lakini pia kumuingilia mwanamke bila ridhaa yake miezi 5, lakini pia miezi 10 ya mwanamke ilikuwa ni kosa la kuweza kudhulumu, naweza kusema kudhulumu mwili wa binadamu mwenzake ambaye pia aliweza kumng'ata na kuweza kumtoa ulimi. Wote wakaweza kuhukumiwa. Lakini pia na kwa sasa hivi pia kesi hii imeonekana kabisa imeweza kuanza upya na watu wameweza kuifuatilia kwa namna moja ama nyingine ili waweze kujua kwamba kitu gani ambacho kitaweza kuendelea. Endelea kutufuatia sisi kama Sawasawa Digital kwa sababu tutaweza kupatia update zote kuhusiana na kila kitu ambacho kinapatikana kutokana na kesi hii. Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi.